Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kwa kunasikiza matangazo yetu. Ni kwamba ili kuwa kwanza kupata hizi habari za moto kila siku, tafadhali make sure kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukashare pia na kufollow page zetu. Hii inakuwa inasaidia sana. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP, na hapa ni kwamba taarifa nyeti sana ambayo tutakwenda kuichambua na kuweza kuwapa watu morali pamoja na motisha ni kwamba Wabembe sasa hivi wanaelekea pabaya sana nchini Marekani. Na Wabembe wanaelekea pabaya nchini Marekani, wameanza kupeleka vitu vya ajabu ajabu Marekani na kuanza kuwatesa vijana. Kwa lugha fupi ni kwamba Wabembe waanza kuwaua vijana wao na kuwala nyama, kwa sababu hulka na tabia za kichawi ni kuwaua watu kisha wale watu wanakwenda kuliwa nyama. Hiyo hilo swala liko wazi, na nimeweza kupata hizi taarifa na malalamiko kutoka Marekani baada ya uchunguzi ambao umefanyika wa kina sana na kuja kubainisha kwamba hii miezi ya hapa nyuma nyuma vijana wengi sana wamekufa ghafla ghafla, na huku vifo vyao vikiwa vinaambatanishwa kabisa bila kupepesa macho na masuala ya ushirikina. Sasa hili limekuwa ni jambo ambalo linawagusa wengi sana, mpaka inafikia hatua watu wako kwenye msiba na wanaanza kuzungumza kwamba yule ambaye atakuwa amefanya hivi, basi kuliko watu kuchangia fedha kwa ajili ya mazishi kwa ajili ya msiba, basi watu wao wanachangia fedha kwa ajili ya kwenda kutembea kumtafuta yule ambaye amefanya haya mauaji naye pia aweze kuliwa. Kwa hiyo hali itakuwa mbaya zaidi sana. Sawa? Na ninapozungumzia nchini Marekani ni kwamba wale ambao wana miaka zaidi ya 10, 15 hivi 20 huko Marekani wanawalaumu au wenzao ambao wanatoka Nyarugusu hivi karibuni. Wanasema kwamba hawa ambao wametoka Nyarugusu hivi karibuni ndio ambao wamepeleka, ndio ambao wameenda, ambao wamekuja na hizo vitu ambazo ndani yake kuna sumu kali ambayo haicheleweshi kabisa. Inakuwa ni mtu kulala kuamka maiti, unalala mzima unaamka maiti. Sasa watu wanajiuliza hali kama hii itaendelea hivi kwa kutaka nini? Nini haswa ambacho watu zaidi sana wako wanakitafuta ili kuweza kuuana wao kwa wao, na wakati watu wamekimbia huku shida, matatizo, vita zikafanya watu kwenda mpaka Nyarugusu, kisha wanatoka kule Nyarugusu pia wanaenda Marekani, bado ule yale mauchawi yao hawajaacha, wanaondoka nayo. Unaona bwana. Kwa hiyo hali kule Marekani sio nzuri kabisa. Na kitu ambacho mimi kinasikitisha sana ni kuona kwamba kijana Saint Stephanie ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ameweza kupotea ghafla ghafla tu. Unaona, mwimbaji huyu ambaye amekuwa akiwahamasisha watu, akikonga mioyo ya watu katika masuala ya uimbaji wake wa nyimbo za Injili na kuweza kuwabariki walio wengi, imesadikika kwamba amekufa kifo ambacho sio cha kawaida. Watu hawakubaliani kwamba Mungu ametoa, Mungu ametoa, lakini kutakuwa kuna mkono wa mtu ambao umefanya hivi na hivyo kuwaweka watu katika wakati mgumu sana. Wanasema vijana wanakunywa pombe, vijana wanaendesha magari vibaya, sijui vijana wanafanya hivi. Yale yote ni baadhi ya visingizio ambavyo wako wanaviingiza tu ili kuweza kuvuruga maisha ya vijana. Wachawi wana tactics nyingi sana. Mchawi anaweza akakuroga kwa kutumia kwamba kukufanya uwe mlevi, akakufanya kuwa mtu ambaye husikii, ueleweki, utamaniki, yani unaingia kwenye mambo ya ajabu ajabu sana, lakini inakuwa sio akili yako, ila ni kitu ambacho umetupiwa kama pepo fulani hivi ambalo linakuongoza wewe katika zile tabia chafu, na ndio hizo ambazo ndugu zetu kutoka Nyarugusu wako wanaenda kupeleka nchini Marekani na kuanza kuvuruga usalama ambao ulikuwa uko unaendelea kule nchini Marekani. Sasa mimi najiuliza swali moja. Huku Afrika ambako tulikuwa tuna mauchawi ya ajabu ajabu, watu wameuana huku, wenye chuki, wenye wivu wamefanya hivyo, wanatoka wanakimbia vita wanaenda mpaka Nyarugusu. Huko Nyarugusu pia wamefanya maushenzi yao, kuuana bila hatia, bila sababu. Aya, unaingia kwenye protection na wewe ni mchawi hivyo hivyo, unapata nafasi ya kwenda nje. Kule kuna opportunities nyingi sana. Hizo zote ambazo ziko kule ni kwa ajili ya kusema kwamba yule mwenye akili na mwenye nguvu zake ndiye ananyakua hizo opportunities. Kazi zipo kibao. Sasa kinachokufanya wewe uache kushughulikia masuala ya familia, kazi na vitu gani, uanze kuwawinda vijana, kuanza kuua vijana ni kitu gani? Eske ni njaa? Utasema kwamba una njaa ama una wivu wa nini, wa kuwa milionea, ama unataka ufanye kitu gani? Sasa hivi vitu vyote vipo vinawaweka watu katika wasiwasi sana. Huyu kijana ambaye ni mwimbaji ambaye amekufa kwa kifo cha kushangaza ni jambo la aibu sana kwa Wabembe. Wabembe wanatia aibu sana. Mbona makabila yako mengi sana kule? Kuna Wafuliru, Wanyindu, kuna Wakasai, kuna Wanani, makabila yako mengi sana Ulaya, Marekani wapo wengi sana. Kwa nini wao hatusikia habari zao za ajabu ajabu kama hizi za Wabembe? Wabembe mtabadilika wakati gani? Mtabadilika wakati gani Wabembe? Kuwana nyinyi kwa nyinyi, wivu usiokuwa na maana, tena kwenye nchi ya watu mnapigania nini? Na hii matabia ya ma TikTok ya ma YouTube inakuwa tu ni kitu kadogo TikTok, kitu kadogo YouTube, mwanamke alifanya kitu hivi TikTok, hivi wanaume hivi TikTok. Hii tabia, ushamba kama huu mnaupeleka mpaka wapi? Kuliko mfanye jambo la maendeleo, mshirikiane kwa pamoja ili muweze kuleta maendeleo huko ambako mmetoka. Lakini mko na kile mambo ya ajabu ajabu tu, mnavuruga, mnaua watu wasiokuwa na hatia, mnawablock watu kwa zaidi sana wale ambao kwenye makampuni za kufanya kazi. Vita kati ya Wabembe kwa Wabembe kule haiviishi. Wabembe mnatia aibu, mnatia aibu, jichunguzeni. Mjichunguze, mjiangalie mmekosea wapi ili muweze kurudi nyuma na muweze kushirikiana kwa pamoja kama makabila mengine. Na ndio chanzo kwamba Fizi haiendelei kwa sababu ya roho mbaya ambazo Wabembe wametoka nazo huku baadhi na kwenda kule kushindwa kutekeleza mahitaji ya Fizi, na wanaekalia kurogana wao kwa wao kwenye makampuni, kwenda kushtakiana kwa wazungu. Wewe uende ushtaki ndugu yako Mbembe mwenzako afukuze kazi, unamwekea mwenzako mlongee, unamtegea madawa kwa sababu asipendwe na bosi, wewe ndio upendwe, vitu kama hivyo. Inatia aibu, inasikitisha sana. Hebu tumsikilize kwanza huyu bwana kwa kile ambacho ameweza kukizungumzia, lakini anazungumza kwa Kibembe. Anazungumza kwamba Wabembe eske ni njala? Kweli hivi ni njaa ama ni nini? Kama njaa kabisa, huku njaa hakuna. Marekani hakuna njaa tena. Marekani hakuna shida, hakuna magonjwa. Haya mauchawi ambayo mmeyaleta huku yaje yafanye nini tena? Kwa nini msiache Afrika huku mnaleta yaje yafanye tena nini huku? Mnaweza kuuana nyinyi kwa nyinyi. Zaidi sana mko mnawatesa vijana, mnaanza kuwaua vijana bila kuwa na hatia yote. Hebu tumsikilize kwanza huyu kisha tutarudi. Nina kama audio kibao hivi, tutakuwa nasikiza mmoja baada ya nyingine. Tusikize malalamiko ya ndugu zetu wa Wabembe wenzetu ambao wako Marekani wanalalamika hali mbaya ambayo iko inaendelea huko nchini Marekani. Hebu tusikize kwanza hii.
Eshimu oba mwamba kalala abyoa eshile maiti. Alala abyoa eshile maiti. Bope. Tu ana asola mbochi. Tuimane. Apa mubaba lombochi bisa ala sa ala bilwa na lwana emweto ishina maana. Bini bitu ya maana bini. Mu ana asa kabisa munyatele mamboka mubabwele.
Onongeta twacho longe ni tuto salila ilia. Mpaka tuli musalila madaraka ya ilia. Makenge male manga. Dolari chisatu ate bakuli ya makenge. Dolari omi ate miute o lebi ata inga chisatu. Mpaka lao ya kimwana wina obe. Mpaka lao Yakobe mwana. Pa mpaka basi natumia hata etu bana na mabele mano. Iba mo mwai ba iba. Babo totola na bitu etibibo. Tabitu ateleche. Tabitu ateleche bechu. Sumu kona kabisa na kona mbuka yose na maliza. Ndakika. Mpaka lao utumie utuna etu ite eyo. Yo ateleche obe tu beni eyo. Meshi ni ateleche obe. Ino abe maiti. Kama haya kainu suko abe maiti alebe. Mumo ni mufurika ba ambaka wakati ule tatizo. Ta mushikala mwambaka, ta mushikala msia. Hebashi mtu atelecha. Atashaya umwana wa ambaka babuka no sabayo. Tushimushiro tushitayo elelo papa. Vala. Lakini iba to anu yaka. Mpaka lo eto beni baba ma na batata. Wate ake eto unge. Wate ake eto a unge. Tota mtambo uno. Kama mtu olobela to change bwana lola wa etini mpaka etini bo yake. Mpaka eto benta tunangena. Na ni makanisa yo iba mo kelo ba kwanza ikelwa. Makanisa ndio mo ba kwanza beni yubiri. Eh? Hata Mungu nataka ondo lelo la makanisa. Be presque betu boss tuna makanisa. Lakini bitu mutumia tabikana kama tuna makanisa. Bibi tumu anena byo asibaze betu. Mutende byo mbele wakati. Ono oni na no abila wa mwechinga abile ya wa ayete. Abile ya wa oni na abile ya wa ayete. Ena bintalo pata na vingi bya pucha pucha bya haraka haraka abile ya.
Naam, nafikiri tumeweza kusikiliza kwa makini sana hii hapa. Hii inasema kwa masikitiko makubwa, njaa hakuna Marekani, lakini wale ambao wamekuja na haya mauchawi yao huku Marekani na kusababisha kuanza kuwaua watu wasiokuwa na hatia, waache, maana hii sio hali nzuri, waache. Kama mmekimbia mmepata protection kuna Marekani na kwa ajili ya mnaishi vizuri kule, kwa nini msiachane na uchawi na mfanye kazi kwa bidii kwa kusaidia watu? Kwa nini? Tokea mko huku Kongo na mauchawi yenu mlifanya kitu gani? Unakuta kazee kabisa kamekomaa na mauchawi yake, shida inakavaa, umasikini unamtawala, njaa nyingi. Leo unapata nafasi unaenda Marekani, unaweza enda kuwaua vijana ambao ndio kwanza wanaanza kuchipukia. Wewe miaka yako ishaenda. Okay, unamuua ule kijana ili mfanye nini? Msukule? Atakulimia mashamba kule? Ama yeye ndo ataka kufanyia kazi kwa makampuni au anakuletea fedha? Tabia kama hizo tuziache. Kuna watu ambao walikuwa kwenye msiba na nimependa jinsi wameweza kuzungumza. Mtu endapo kuliko ile kuanza kuwa anafanya michango kwa ajili ya misiba, wakati kijana ama mtu anakufa kwa kifo cha kushtukiza cha ajabu ajabu, watu tunamchangia fedha tu, wanatembea. Yule ambaye atamkuta kwamba ndio amefanya hivi, naye pia anapigwa chini. Hebu tusikilize naye hii nayo, kisha tuarudi tena.
Ibwechi manga sana ya beto bana bamuukwa ya ele menge menge manga sana. Mbembe wose uli hano twilole manga sana tatui anine nose ichanga changa faranga bobi echo chicho faranga tachina nyatila ucho wa bibo angale mto wose hoya loki mto wose ola bobe wa abibo bechiwange jiwa tatu yake. Wayo sawa makole manga sana.
Naam, asante sana, asante sana na karibu. Karibu tena kuendelea kuisikiliza Baraka1 TV. Hizo ndizo taarifa ambazo tuko nazo za moto.
Na malalamiko kutoka nchini Marekani ambako watu wanateswa sana na tabia za Wabembe za ushirikina. Zaidi nyinyi ambao mmetoka Nyarugusu miaka hii hapa karibuni, nyinyi ndio mnalalamikiwa, mmeenda Marekani na mauchawi yenu hamkuyaacha Nyarugusu. Na hii pia iweze kuwafikia wengine wengi. Wakati umepata nafasi ya kwenda nchi za nje na huko Nyarugusu upo kambi yote ile na huko na mauchawi yako, yaache, achana nayo, utabeba kule yaende afanye nini? Kama ulikuwa unalilia njaa kule kambini, unaingia protection ili upate nafuu ya maisha, umekwenda sehemu ambako ni pazuri, kuna kila kitu, tena unaambatana na mauchawi, unayapeleka wapi? Yaende afanye nini? Jamani, walisema kwamba wa uwela aita wa uwa. Sawa? Umubwela ube sawa ngene aita ule mu uwa. Jua bwela ube aipusha ule bitumanga. Tole etabia cha ovyo ovyo. Tole etabia cha bongwa. Bolo kitabuli na emu itu. Uchawi hauna kitu, hauna kitu kabisa. Sababu ukiangalia tokea huko mchawi, uko na nini? Ushafanya nini? Lakini huko unaangamiza vijana wasiokuwa na hatia, unaua watu wasiokuwa na hatia bila faida hata moja. Tuache hivyo ili tuweze kuleta maendeleo ya kwetu Fizi na Uvira, Kongo, Afrika yote kiujumla. Inakuwa ni jambo la maana sana. Wabembe mnatia aibu, mnatia aibu sana, na mnafanya watu wawaone kwamba Wabembe ni watu wa hovyo hovyo kabisa, wasiojiheshimu na watu ambao hawapendi maendeleo ya Mwafrika. Sababu Mwafrika akipenda maendeleo ya Mwafrika mwenzake hawezi fanya huu ujinga ambao Wabembe wako wanaanza kufanya sasa hivi huko nchini Marekani. Umeona? Hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea Marekani. Kwa hiyo tumepata hizi data ili kuweza kuweka mambo sawa. Turudie nyuma na tuweze kuangalia tumeangukia wapi, ili kesho tena vitu kama hivi visijirudie, bali tuweze kusonga mbele kwa ushirikiano wa pamoja na mambo yaweze kwenda mbele. Ukitoka Nyarugusu, tupa uchawi wako, panda ndege, nenda Marekani, ishi maisha yako, fanya kazi kwa bidii sana, uweze kuwasaidia wengine na wewe pia uweze kujisaidia. Maana kwa ni jambo la maana sana. Na pia vijana ambao wako Marekani pia tofauti na masuala ya kiuchawi, lakini pia punguzeni tabia zingine za kishamba kishamba ambazo mnaweza kuwa mnazionyesha, kunywa pombe za kupindukia, kuendesha gari bila driving license, unaona, na vitu vingine vingine tu ambavyo vinashusha thamani ya Mubembe na Mkongomani. Kwa hiyo ni jambo la maana sana kuzingatia haya mambo. Fanyeni kazi kwa bidii ili kuweza kuwasaidia wale wengine ambao wako Afrika, sisi ambao tuko Afrika kwa ajili ya maendeleo ya Afrika. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Asante sana, endelea kuwa pamoja na sisi kwa kupata dondoo kali kali za kila siku. Asante.